Tuelekee kaunti namba 42 ambapo wakulima wengi katika jiji la Kisumu wameanza kilimo cha kisasa ambapo wanatumia jivu la maganda ya ndizi kukuza mimea. Kulingana na wanasayansi, jivu hilo lina rutuba ya juu na pia linakinga mmea dhidi ya athari ya uvamizi wa wadudu.
Katika kijiji cha Rabuor, kaunti ya Kisumu, Josephine Ndoji anakagua ua hili. Kwa miaka 3 sasa, Josephine amekuwa akikuza mbegu hizi. Ila hapa jivu la maganda ya nazi linatumika badala ya udongo. Jivu hilo hutiwa katika uteo huu maalum unaotumiwa kukuza mbegu kwa wiki moja. Josephine akipigia debe mbinu hii ambayo inapunguza idadi ya mbegu zinazoharibika wakati wa upanzi kwa zaidi ya asilimia 90.
There is no interference on the root, on the soil that is holding it. The ones that are from the ground, when you are getting them out, uprooting them to go and transplant, there's interference mostly with the roots because most of them, the soil will disentangle, the roots will be cut off, some of them. So for them to pick up is normally a problem.
The seed trays where the farmers or the propagator basically uses sterile media. So whatever they use within these trays is basically sterile. So the benefit it comes with is that it does not transfer diseases, and a number of diseases are actually soil-borne.
Serikali ya kaunti ya Kisumu sasa imetia sahihi mkataba wa kutoa mafunzo kwa makundi ya vijana na kina mama kuhusu mbinu za aina hii ya kilimo. Mafunzo hayo yatajumlisha sio tu ukuzaji wa mimea bali pia sekta ya uvuvi na vigezo vya kutumia mazao na kuanzisha na kukuza biashara ili kujikimu kimaisha.
What county governments get in terms of shareable revenue and in terms of on-source revenue may not be sufficient to handle some very key deliverables such as food security. We have to get partners to help us bridge that gap.
We've worked in Kenya for many years, and we focus on transforming agri-food systems, water systems, and renewable energy, all areas which are critical and important for the vision that the county government has for Kisumu.
Huku wakulima wengi wakipata hasara kutokana na kupungua kwa rutuba kwenye mashamba yao, kilimo cha aina hii kinaibua matumaini ya ukuzaji wa mimea bila kugharamika pakubwa na kupiga buti matumizi ya kemikali mashambani. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.
Kutoka kwa Laura.